Bwana, niko na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao wanakwambia ubaya ubwela. Yes. Nataka niwaulize hapa kuelekea msimu mpya, wamejipangaje hasa, matumaini yao ni yapi kuelekea msimu mpya? Bwana, mambo vipi?
Bwana safi, kwa majina naitwa Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Hapa leo nina furaha kubwa sana kwa sababu jana tulifanya tukio kubwa ambaye Simba tumeanzisha mabonanza kwa ajili ya kutengeneza umoja wa wanachama pamoja na mashabiki. Tunacheza matawi kwa matawi. Kwa hiyo jana tulikutana na sisi tulikuwa wenyeji Mwembe Yanga. Tawi la Chui tuliandaa lile bonanza, lakini tulifanikiwa kulibakisha kombe pale Mwembe Yanga kwenye tawi la Chui. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana katika wilaya yetu ya Temeke. Hiyo ndio furaha yangu kubwa kwa sababu tumewapiga watu wakubwa vigogo matawi ambaye maarufu sana. Tawi likiwemo la Shibango ndio tawi la kwanza kuanzishwa Tanzania baada ya uhuru mwaka 62. Na tawi la pili tumelipiga Mpira Pesa. Tawi la tatu Ubungo Terminal, lakini hao Shibango ndo mechi ya mwisho tumechukua ubingwa kupitia Shibango, tawi kongwe na tawi namba 1 Tanzania. Sisi tumechukua ubingwa jana wa bonanza la Simba Day.
Nataka unieleze, nataka unitajie tu baadhi ya wachezaji wa Simba ambao unahisi wanaenda kuwapa raha mashabiki wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu mpya.
Ya wachezaji wangu binafsi mimi nataka apange yule yule kijana wao anaowaumizaga yule alodaka penalti 3 Tanga, Ali Salim golini. Nambari 2 anacheza Kelvin Kijili. Namba 3 kuna mtoto anaitwa Noma. Nambari 4 Chamberlain Fondo ukuta wa Yeriko. Nambari 5 kuna ukuta wa zege uliochanganywa na sukari, chumvi mpaka kokoto zingine hataki kuwekwa zimewekwa mle. Huo ukuta wa hatari huyo anaitwa Kalabao. Ni jina lake lazima utaje vizuri. Unakwenda kwenye namba 6. Namba 6 anasimama mchezaji mmoja afu anaitwa jina lake limekuwa kigumu gumu, rafiki yangu. Ametoka pale Nigeria. Nadhani unamjua Oko Jefa. Nambari 6. Nambari 7 anaenda Elia, anaenda nani? Wa Zambia hapa, Joshua Mutale. Namba 8 anakwenda mtu anaitwa Dibla Mavambo Fernandez Iniesta. Anacheza nambari ngapi? Nambari 8. Nambari 9 Steven Mukwala. Yule Haruki, yule anapiga kwa vidole tu. Yaani kama Maradona yani. Yaani Haruki anaweka kambani. Sawa eh? Nambari 10 anaenda mtu mmoja anaitwa Mchina. Simba mwaka amesajili Mchina. Anaitwa Huha, ambaye ndani ya dakika 3 kwenye friend match amepiga kamba 2. Jiulize ile ndio ilikuwa na test mitambo. Je, hiyo siku ya siku itakuwaje? Kuna balaa hapo. Alafu naenda kwenye winga ya kushoto. Winga ya kushoto anaenda kucheza mtoto mmoja ambaye saizi inaelekea kama hayuko mawinguni basi ametua amefichwa hapa. Elia Mpanzu. Hicho ndio kikosi changu naenda kuanza nacho siku ya tarehe 8. Hiyo ni balaa. Mapema tunatuachia uwanja. Ile sehemu ya kusini sisi tutaenda kuijaza sasa. Sasa sisi tutakuwa wenyeji, tutakuwa kaskazini, watakuwa kusini. Lakini naamini mpaka half time kipindi cha pili washiriki wa Simba wote tutakuwa upande wa kaskazini, tutahamia kusini na tutaenda kuleta Mr. Misondo, tutaruka nao pale juu kuhakikisha kwamba tuna wakanda.
Bwana, wewe kwa mwenendo huu wa Yanga, kwa sababu Yanga amekuwa na mfululizo, akipata tu mechi anashinda, akipata mechi anashinda. Mwenendo huu haukutishi?
Eh bwana, hizo mechi anazoshinda, anashinda kwenye mechi za mabonanza. Kuna mechi ya kombe mechi moja. Hata sisi tulicheza Muungano Cup, tukucheza mechi moja. Tulitoa mtu wa kwanza tukaenda kwenye mechi ya pili. Sisi wenyewe tunakwambia pa mabingwa wa Chui. Sawa, nikiwa mimi semaji lao la Chui pale. Tumechukua ubingwa pale jana. Tulicheza mechi 4. Ya 5 ndio ubingwa. Sawa? Mechi ngapi? Mechi 4 ya 5 ya ubingwa. Maana tumecheza mechi 5, tumechukua ubingwa. Wao mechi moja anapewa ubingwa, afu anasema wanapiga gwaride kupokea ubingwa. Naamini wao ndio ubingwa wao waliochukua klabu bingwa mwaka huu Afrika. Walisema wanataka kuchukua ubingwa wa Afrika, ndio washauchukua pale South Africa, wataweka gwaride ndio huo wa mwisho. Wasahau ndani ya miaka 5 hii ubingwa wao ni never. Sio ndani na sio kimataifa. Kimataifa ni sisi na hapa ndani tutakuwa ni sisi. Walilia sana kwenda kwa mama. Kilio cha mama kimeisha. Sasa kuna kitu kimeniuma. Jana usiku kuna mtu kalanyoya akatupa taulo. Jana imeniuma sana. Asubiri tarehe 8. Yule jamaa wakati wanawafunga Belouizdad hapo goli 4-0 alizimia. Sasa mimi nataka wakati wanafungwa, wakati wameshinda kazimia goli 4. Tunataka wakati tunawapiga goli 8 kama sikukuu yetu, kwa sababu Simba anatimiza miaka 88 na siku tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa hiyo kila kitu kimelingana, mwaka, siku na tarehe. Kwa hiyo mimi natamani awepo, ama vipi ile taulo alirudishe, kocha wake alirudishe ulingoni.
Haya.
Asubiri apigwe goli 8 afu ndo atupe taulo.
Sawa. Nataka nihamie kwa shabiki mwingine wa Simba. Unaitwa nani?
Naitwa John Mangia.
Bwana John, kama unavyofahamu kwamba Haji Manara adhabu yake imeisha, sasa anarejea rasmi kwenye masuala mazima ya mpira, na kwa sasa tunavyojua kwamba yupo Yanga. Umejiandaje hasa kuyapokea maneno yake na zile yani maneno yake yale kwenye mpira, umejiandaje hasa kupata zile?
Mimi Manara, si tushamzoea Manara. Tanga kiwa Simba, hana maneno ya kuongea.
Atawakera?
Hawezi, hana maneno kwa kera. Anajikera mwenyewe. Nikwambia hivi, sisi tuna lisemaji la kafu. Lisemaji la kafu Ahmed Ally, twende msemaji bora.
Nakaa.
Ajuzi kapewa tuzo. Kapewa tuzo ya nani msemaji anayezungumza Kiswahili fasaha na Hajakaa Mrisho Kikwete mwenye Yanga yake, Yanga kamkabidhi tuzo. Akishikuta tuzo nyingine baada ya fainali ngao jamii kisha kwa Mkapa akabidhi tuzo yake msemaji bora NBC. Kwa Manara tangu kwa Simba. Yeye kwa anashinda ofisini kama bosi. Patoki nje kwa kuwafuata mashabiki. Ahmed amekuja ndugu yangu, shemeji yangu. Mimi Mchaga. Ahmed mimi ni wa Makonde. Ahmed ni Makonde. Ni shemeji yangu. Ambaye shemeji yangu toka nje sika ofisini. Hii Simba sisi tukubali. Toka ofisini. Tembea matawi yote. Kispika na kwa kafanikiwa yule pale sasa hivi. Sisi misimu mitatu na ubingwa, lakini Simba si tupo. Maana Simba nguvu moja na kweli sisi nguvu moja. Hatujayumba mpaka leo tumesimama. Kweli Simba nguvu moja.
Sawa. Nataka nikuulize swali, kuelekea msimu mpya wa ujao, nini hasa ambacho kinakupa kiburi kwamba Simba inakuja sasa kufanya vizuri zaidi?
Mimi kama mshabiki wa Simba, mwanachama Simba, sisi tunasajili timu. Ni vijana wengi sana wana miaka 20, 21. Sisi tuna hazina. Sisi tuna hazina. Simba kasajili wachezaji wote, hakuna alipewa miaka miwili. Ni 3 years. Miaka mitatu. Wote. Ikifika timu Simba anauza. Wote. Wote tutatoka kwa timu nzima, kwa timu nzima. Wote ndio toka kwenye timu zao tunacheza. Joshua Mutale, Ahoua, Debora, wote na kadhalika wachezaji wote. Simba wachezaji bora. Sisi hujaokota shehe. Na kuuza mwandishi habari. Ukiwa mtaani kijijini piga simu. Sijui kabila gani sijui. Piga simu nyumbani. Mpige shangazi. Babu yupo nyumbani? Nikwambia yupo. Nenda kune mbu pale. Kwenye dampo. Sababu dampo zamani kupo Jangwani. 1920 iko Jangwani. Yanga Africa watu wa historia. Mimi historia naikuta wazazi wangu wananiambia na hata wazee. Dampo iko Jangwani pale. Nikahamisha kamia Tabata dampo. Kwa Yanga hapo kuna nzi, kuna matope na pale kujenga uwanja ile wote. Akipewa uwanja, Simba na uwanja wake pale. Kwa hiyo sisi tunasajili timu. Sisi Yanga kutusumbua. Na kutoa mfano mimi zadi nikazungumza nukuu mwalimu wa mpira. Yanga walimsajili Mkude. Kakaa miaka 13 Simba Sports Club. Baada yake hajatoka Simba na Orlando kakosa penalti yeye, katukosesha makusudi. Kasi tuingie nusu finali, tumtoe Orlando kwa South Africa. Ena Inonga. Wanacheka tu. Simba akasema takuja mpira fair play dakika 90 sawa. Kuda Dar es Salaam. Msimu unaofuata Chama na Wydad kule Morocco. Morocco nzima inazizima penalti ya tatu ya nne anakosa Chama. Ekepata yeye Kapombe ekeshinda, Sedo kapiga, Fili kapiga, Erasto kapiga. Mimi na data watatu. Ngambia Raso anapata Sedo, Fili. Hawa wawili tafuteni nyinyi ambao mashabiki wa Simba wenzangu watu mpira. Ndio nasema kweli. Chama anakosa. Kwa nini? Kama Kaizer Chiefs tufunga goli 4. Nixon anaomba pasi, uweze kumpa kupiga V. Siku ya pasi mpe Nixon afunge. Kapiga pembeni, kajibutua juu, akakosa goli. Kwa tuondoke na 4-1. Sisi tumte Kaizer Chiefs hapo. Tulifuata goli 3 na goli 1, si 4. Tuko kuna penalti, lakini Chama katukosesha, katunyima ushindi. Wakamchukua Chama duka, wakamchukua Baleke duka. Mwinizara mwalimu wa mpira kawapona usajili wote. Kampona Mkude, kampona Kasim Okra, kampona Baleke, kampona Chama na Dube. Dube kakaa misimu ni Tanzania hii na goli 31. Striker. Baleke katoka Kongo kaja Simba kwa mkopo, msimu wake katufa goli 10. Sio kasema kasharuka Maele msimu unayofuata atatilika tu. Dirisha kakwenda na goli 8. Akati muda huo mfungaji bora msimu wa Sedo ana goli, akampita Sedo kapata goli 12. Kwa Baleke ukijumlisha international game na Premier League kakosa magoli 29.
Sawa, mimi nataka tu nieleze kwamba kuelekea msimu mpya Yanga ambaye, I mean Chama ambaye ametoka Simba akaenda kujiunga na Yanga, Unamuonaje hasa? Unamuona akienda kung'ara zaidi akiwa Yanga ama amejiunga na timu ambayo anaenda kupotea?
Nilikwambia Chama Mambo Lusaka. Jina alimpa Mpenja. Tulimfunga FC Vita kutoka Mtankana ndio kutana na FC Vita. Jina kampa Baka Mpenja Mwamba Lusaka. Jina kaacha Msimbazi. Jina kaacha Msimbazi na mpira Chama kawacha Msimbazi. Mimi nakuhakikishia ndugu yangu, Chama ulivyomwona South Africa ndio aina yake. Timu taka kwa Simba, timu ikawa shambuliwa, achezi mpira Chama muone. Nakumbuka mechi na kurusha nyuma mechi kocha Menizera Beno Kakole kadaka sana. Kona 18, clean sheet 20 Beno Kakolanya. Kocha Menizera ni mechi katoka Bui Bui, mechi ya mkondo wa pili msimu unaofuata. Ndugu yangu wa jinangu, mdogo wangu John Bocco katoka Chama kaingia Dilunga. Dilunga anampasia wa jinangu, anapiga cross assist, Kagere kapiga sio mguu, huu ni kichwa tu, sio mguu. Aoke kwa ni kichwa. Yanga kafunga goli goli moja ndio Simba akaja kwa bingwa. Ye mechi Simba kufunga Yanga Young Africa, Simba ni kwa ni bingwa. Chama kakaa nje hivi. Akumbuka Norwich, Rabai kumkocheta Norwich, Lunga mpeka sasa, akumbuka Norwich bia, akumbuka Serengeti. Ugimbi. Kocha wa mpira kocha Simba hawezi kucheza tena pale Young Africa. Ikibakia Simba. Niko moja. Ikibakia Simba, ufalme ukaendelea kama una Malweko. Okwi Arnold. Wanja Buju Okwi, Emmanuel Okwi. Leo hii Okwi katuletea Tadeo Lwanga, katuletea nani? Steven Awa striker. Ni mzuri, usije hajafunga pre-season. Hiyo ni pre-season hajafunga. Utakumwona tarehe 8 utamuona. Game za serious utamuona. Hiyo ni pre-season. Kocha lazima apumzishe master wake. Pre-season lazima wapumzishe wachezaji. Wote kwa wewe. Kwa hiyo Yanga Africa timu ya kawaida sana. Sikufichi. Na kocha nyuma msimu wa mwaka juzi ya Madrid alikuwa na mastaa wote, akibaridi kafanya vibaya.
Sawa. E bwana, hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na wana mengi ya kuzungumza, lakini zaidi ni matumaini yao kuelekea kwenye msimu mpya.